Leo tuko kwenye ziara ya waandishi wa habari kwa ajili ya kutembelea na kuona namna madarasa yetu yalivyokamilika. Kama ambavyo wamejionea, tumekamilisha ujenzi wa madarasa 92 kati ya madarasa 97, ambapo madarasa matano bado yako kwenye hatua ya ukamilishaji kwa sababu wao walichelewa kupata fedha. Na tumeweza kuweka meza na viti takriban 4800, na pia tuna ofisi za walimu. Kupitia hizi hizi fedha za Uviko tumeweza kujibana na tumeweza kujenga ofisi za walimu. Hivyo mimi rai yangu kwanza kwa wazazi, mwaka 2022 watoto wataingia shuleni, wasiwaweke majumbani. Watoto waje kwa sababu kuna madarasa ya kutosha, tuna meza na viti, na pia mazingira ya ufundishaji nayo yameboreshwa. Pamoja na hayo, napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kutuletea hizi fedha. Hakika haya ni maendeleo makubwa sana, kwa sababu tunaona namna madarasa yetu yalivyopendeza. Yaani huwezi kulinganisha na hali ya zamani ilivyokuwa. Madarasa ni mazuri, madarasa ni ya viwango, na wanafunzi wetu wanaenda kusoma sasa katika mazingira bora. Hivyo basi, rai yangu kwa wanafunzi sasa ni nini? Wanafunzi waje wasome kwa bidii, wasiendekeze mambo ya kidunia. Wanapofika shule wajue kwamba wamekuja kusoma na si kufuata mambo mengine.
Kama mnavyofahamu, manispaa yetu imefanya vizuri katika matokeo ya darasa la saba. Tumefanikiwa, tulikuwa wa pili nadhani kimkoa. Hivyo wanafunzi takriban 10,662 wamechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2022. Kwa idadi hiyo ya wanafunzi tulikuwa tunahitaji vyumba 214, lakini tulikuwa tuna vyumba 117, tulikuwa tuna uhaba vyumba 97. Lakini Mungu sio Asmani, tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, mnamo tarehe 19 mwezi wa 10 alitugaia bilioni 1 na milioni 940, ikiwa ni fedha kutoka kwenye mpango wa maendeleo kwa ustawi na mapambano dhidi ya Uviko 19. Tumefanikiwa kujenga vyumba 97 kama unavyoona, mmepita mmeviona. Vyumba hivi viko full furnished. Kuna madawati 4850 na viti 4850. Kwa ziada tumejitahidi, tumejenga ofisi 28 ikiwa ni ziada kutoka kwenye ile pesa. Tunaweza kusema ilikuwa ni bakaa ya ile pesa. Tumefanikiwa kujenga vyumba 400, mnao vyumba 28. Kwa idadi ya wanafunzi 10,662 tulikuwa tunahitaji vyumba 214. Vilivyokuwepo vilikuwa 117. Hivyo tulikuwa tuna uhaba wa vyumba 97. Kwa ujenzi huu ambao umekamilika leo, ambao mmepita waandishi wa habari mmeona, hatuna uhaba katika manispaailemela.
Kwa majina naitwa Godfrey Telesfori, ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza, naelekea kidato cha pili hapa shule ya Ibinza Sekondari. Ni kwa ufupi nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutujengea madarasa haya. Inaweza kupunguza msongamano ya wanafunzi, maanake kuna muda tulikuwa tukisumbuka unakuta chumba kimoja wanafunzi wengi. Kwa hiyo hii inaweza kurejesha ile relaxing, yani hata kusoma unasoma unaelewa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo tumepokea majengo haya kwa mikono miwili na tunamwahidi kuwa tutasoma kwa bidii.